Jeshi la Magereza limefafanua utaratibu wa upunguzaji wa vifungo kwa wafungwa, likisisitiza kuwa haihusiani na hesabu ya usiku na mchana kama baadhi ya wananchi wanavyodhani, bali ni kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa. Kamishina wa huduma za urekebu wa Jeshi la Magereza, Amina Kavirondo, ameyasema hayo wakati wa ziara ya waandishi wa habari waliotembelea mradi wa magereza katika maeneo ya Msalato na Veyula jijini Dodoma. Amesema mara nyingi kumekuwepo na malalamiko kutoka kwa wananchi wakishangaa kuona wafungwa waliokuwa wamehukumiwa vifungo vya muda mrefu kutoka mapema, huku wakihusisha hali hiyo na vitendo visivyo halali.
Gereza wanahesabu usiku na mchana, alafu anakaa siku kidogo anatoka. Wengine jamii wanasema mbona akatoka mapema huyu wakati alifungwa miaka 30 haijafika. Hapana. Iko sheria inayotuongoza sisi. Na ile sheria si kwamba tunahesabu usiku na mchana. Mfungwa ana haki ya kupata punguzo la kifungo chake kwa 1/3 pale anapoingia gerezani. Aina hiwapo ni automatic. Yaani yeye tu kitendo cha kufungwa kuingia gerezani ana punguzo hilo, kama sio mfungwa wa maisha na kama sio mfungwa wa kunyongwa. Ana punguzo la 1/3. Kwa hiyo kama amefungwa miaka 30, sawa, atatumikia ngapi? Miaka? Hapana. Utachukua 30, utafute 1/3 ya 30 ni ngapi? Ni 10, si ndio? Kwa hiyo utachukua ile 30 utatoa 10. Kwa hiyo atabakia na miaka. Kwa hiyo wakiwaona nje wasiseme kwamba askari magereza wameiba, wamekula pesa. Hapana, ile liko kwa mujibu wa sheria na iko kwa misingi maalum kwamba anapohukumiwa kwenda gerezani ili aweze kuishi gerezani kwa matumaini na trust, serikali iliweka hivyo. Achilia mbali misamaha mingine inayokuja kutoka kama huu ambao umetangazwa leo wa Mheshimiwa Rais. Lakini hiyo pia inatakiwa muisemee vizuri kwamba mtu akitoka wasichukie, waondoe ile punitive perception. Si kwamba kila mfungwa akihukumiwa au akikosa basi lazima akae gerezani. Ndio maana tuna vifungo mbadala, ina maana tuna vifungo vya parole kwamba anawezekana akatumikia kiwango fulani cha kifungo chake, lakini bado akaruhusiwa kwenda kumalizia nje chini ya utaratibu wa parole. Yaani wananchi wasiendelee kujenga kwamba nimkomeshe akae gerezani. Hapana. Anaweza kukaa gerezani na akatumikia kifungo chake na akapata misamaha mbalimbali au akapata vifungo mbadala mbalimbali. Kwa hiyo mindset ile ya kwamba ili mfungwa akome basi akae gerezani, hapana. Kwa hiyo ili kumwezesha kukaa zake gerezani kwa utulivu, kwa nidhamu na kujaribu kusikiliza mafundisho na vitu vingine, serikali iliweka sheria hiyo ya remission ambayo mfungwa anaipata siku tu ile ya kwanza akifika gerezani. Anapigiwa hesabu. Ndio maana unakuta katika beji yake pale anaandikiwa kutoka bila msamaha, kutoka kwa msamaha. Kutoka bila msamaha utaona kile kifungo chote kimewekwa pale cha miaka 30. Alafu kutoka kwa msamaha utaona kile calculation iliyofanyika inakuwa iko chini. Ingawa ana uwezo wa kupoteza ule msamaha kama atakwenda kinyume na taratibu zetu za ndani. Hakuna usiku na mchana. Anakuwa anapata 1/3, punguzo la 1/3 ya kifungo alichohukumiwa. Lakini pia waelewe kabisa kwamba wakati mwingine anaweza ajue amefungwa muda mrefu, lakini akatumikia ule kifungo chake, ikafika mahala akaqualify kwenda community service nje, atakwenda kwa maana extramural labor outside, atakwenda nje anatumikia, wasichukie. Anakuwa bado anatumikia kifungo chake, lakini akiwa wapi? Nje. Au watakaowaona wako katika mfumo wa parole, tuondoe ile punitive kwamba kwa nini yuko nje. Hapana, akiwa nje atahudumia familia yake, atazalisha, ataokoa watoto wake wasije na wao kuwa wahalifu, lakini pia inawezekana ikajenga tena huruma kwa yule waliokoseana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali ambazo sisi tuna manage vifungo vya hukumu za wafungwa, kwa maana hizo alternative sentences au punguzo.
Lakini pia ndo kuna huu msamaha wa Mheshimiwa Rais kama aliotamka tarehe 26 kwamba wapo wanaoweza kusamehewa wakatoka nje kwa vigezo mbalimbali anavyokuwa amependekeza, lakini wako ambao wanaweza kupunguziwa pia kile kifungo tena na akatumikia pungufu ya pale. Sasa mtu akimuona kwamba alikuwa anamhesabia akae miaka 25, anasema mbona tu baada ya miaka 10 nimemuona nje. Basi kuna hiyo, lakini si kuhesabu usiku na mchana.